Haya, this is Amoriti Media, of course the people to the mass, ama ukipenda unasema human on the mass, na niko na Ari Broker Media na tuko hapa uwanjani Likoni, bunge la wananchi, ambao bado tunaomboleza kifo cha Raila Odinga. Naendeleaje brother?
Nashukuru kabisa, ni mzima.
Kwa poa, kazi inaendelea poa.
Kazi haiendelei poa, maana tuna huzuni sana. Tumempoteza kiungo muhimu sana katika nchi yetu, ambao hatuwezi pata tena mtu kama yeye.
Ni kwamba tumeona jana pale Nyayo wakiwa wana mwenzi Raila Odinga, tumeona kwamba nani Kalonzo Musyoka alinyima kuzungumza.
Ndio.
Je, ni kwa sababu ya kisiasa na ni wakati wa maombolezo ama nini?
Pale hakuna siasa saa hii inaendelea, labda ni wao wenyewe, lakini pale hatuwezi sema ni sababu ya siasa. Najua pia pale yule mtu ni mtu muhimu sana, sio Kenya peke yake, ila katika nchi zote. Sasa lazima sheria ifuatwe pale, unaona pale lazima sheria ifuatwe, ama inaitwa kwa kizungu protocol, lazima iwe imefuatwa pale. Sasa labda Kalonzo kuna siku yake labda ama muda wake ulikuwa umetengwa, ulikuwa haujafikia aongee.
Ni kwamba wamkumbuka nini kwa maneno ya Raila Odinga, ambao ukiangalia picha yake unakumbuka maneno yake, ni kama maneno gani unaweza kuwa unakumbuka kwa Raila Odinga?
Raila Amolo Odinga siwezi sema ninamkumbuka kwa neno moja ama mbili. Raila amefanya mambo mengi zaidi, mazuri zaidi, haswa haswa kwanza kinjenye naweza mkumbuka kikubwa zaidi. Hakuna kiongozi aliwahi ajiri vijana, aliwahi leta mradi kwa vijana ambao umeajiri vijana kama Raila jinsi alivyoleta upande wa bodaboda. Raila alitusaidia sana, na hii sekta ya bodaboda imeajiri vijana wengi na imemaliza pia ule uhalifu, unaona. Alafu pia hii mambo ya ugatuzi saa hii Kenya iko free, unaona. Hata kuongea kwangu hapa najivunia ni sababu ya huyo Raila.
Ni kwamba tumeona Obama watu wamekuwa wakimkashifu mitandaoni kwa kuchelewa kutoa pole kwa Raila Odinga, na wakati watu wanasema kwamba unamkumbuka kwamba Obama ni kama ndugu. Ndio. Nakumbuka kwamba Obama ni kama ndugu Raila Odinga. Kwa kuchelewa kwake kutoa pole kwa familia ya Odinga, watu wamekashifu sana.
Licha na kwamba ni kama Obama ni ndugu ya Raila kabisa, damu moja. Hata mimi ninazidi kumkashifu kabisa. Wajua ndugu yangu, hata kama yuko kule, mzungu alimaliza akasema home is the best. Obama akubali akatae, yule ako ni Mwafrika. Sasa kuto kupeana hata pole nyumbani, tumeshangaa sana, amechukua tamaduni za wazungu. Hata hatuna hana maana tena kuja Kenya, aendelee kukaa huko tu.
Na hapa.